Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa. Somo letu la leo, tuketi. Mauaji kwa watu watakao kataa kuipokea namba 666. Somo letu alilotupa Roho Mtakatifu Jumapili ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Mauaji kwa watu watakao kataa kuipokea namba 66. Wasikilizaji wetu popote mnaposikiliza mahubiri haya, moyo wangu unapwita pwita sana. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi, wazee wengi, wanadamu wengi tumeyazoea maneno ya Mungu. Maneno yanapohubiriwa yamekuwa kama wimbo mzuri unaimbwa machoni petu, lakini polepole unapokufa ndipo unajua yale maneno nilikuwa nayasikiliza yalikuwa ni ya msingi sana. Kiongozi wa Irani anaitwa Khamenei, alikuwa ni mtawala mkuu katika taifa la Irani miaka mingi sana, lakini jana Jumamosi asubuhi, mtawala huyu mwenye mali nyingi, mwenye fedha nyingi, mwenye watu wengi, huenda na yeye alikuwa anasikiliza mahubiri kama haya, mimi sijui, na alikuwa anayapuuza kama tunavyoyapuuza sisi. Tukisikiliza kichwa cha somo tunasema hiki najua, tunapuuza. Khamenei amekufa, amefika mbele za Mungu, amepata hukumu yake. Naamini amehukumiwa sawasawa na matendo yake. Mimi sijui. Nasema hivi, tusiyapuuze maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yamehakikishwa, ndiyo hukumu yetu, ndiyo mwisho wetu. Ndugu zangu wapendwa, kuna kusoma sana, kuna kuelimika sana, kuna utajiri mkubwa duniani, lakini vitu hivi vyote vinapita na vinapotea. Tunakufa, tunarudi kwenye kaburi moja na walio maskini kabisa. Tajiri anakufa kama maskini, msomi anakufa kama maskini, wote tunaondoka kwa njia moja. Hili ndilo neno linanishangaza sana. Huyu Mungu ni wa ajabu. Khamenei amekufa, kiongozi mkubwa duniani, kiongozi aliyetamba duniani, amekufa jana, hayupo. Sijui wewe unakufa lini, sijui tutakufa lini, mimi sijui. Naomba sikiliza basi somo la leo, huenda somo la leo likakuamsha na wewe ukajua utakufa, na wewe ukajua nitaondoka. Kijana, naongea na wewe, hebu sikiliza maneno haya, huenda yakakupa faida ya milele na milele. Uko milele mbinguni, uko milele jehanamu ya moto. Iko raha peponi mbinguni alikokwenda Yesu, yako mateso alikokwenda tajiri aliyekuwa na Lazaro, yuko kwenye mateso jehanamu ya moto, pande za chini za nchi. Mungu akusaidie. Nina uchungu moyoni mwangu, Ninapopewa masomo kama haya, nasikia uchungu moyoni kwamba ninaongea na watu ambao hawajali, hawafikirii, hawaijali roho yao iliyotulia ndani yao, hawaijali nafsi yao iliyo ndani ya maisha yao. Mungu akupe neema leo. Nifuatilie kwa makini, naenda polepole. Inatamani usikose kunyakuliwa kwenda mbinguni. Usikose. Mungu amenipa ujumbe huo tangu nimeitwa niwaambie watu unyakuo wa kanisa na siku za mwisho, na nimehubiri na ninahubiri tena mauaji kwa watu watakaokataa kuipokea namba 66. Kuitwa Mkristo ni heshima kubwa sana. Kuitwa mimi ni Mkristo, Kristo Mwokozi, maana yake njia ya kwenda mbinguni, maana yake ufunguo wa kwenda rahani, ndiyo maana ya Kristo. Ukiitwa Mkristo, maanake unao ufunguo, unao mkononi wa kuzifungua mbingu uingie mbinguni. Wakristo, ni muhimu kujua kila mmoja wetu siku ya kunyakuliwa imefika, imekuja, nayo inafanya haraka, tena haina muda, kanisa linaondoka. Kila mmoja ajue, kila Mkristo ajue, asikudanganye mtu kwamba hakuna ajuaye siku wala saa ya Yesu kulinyakua kanisa. Hapana, unatakiwa ujue siku ya kunyakuliwa kwa kanisa, kwa sababu Yesu alipoondoka kwenda mbinguni alituachia mtume wa mataifa. Yesu alipoenda mbinguni alituachia mtume anaitwa Mtume Paulo, anasema mimi ni mtume kwa mataifa. Paulo mtume kwa mataifa. Kwa nini anaitwa mtume kwa mataifa? Kwa sababu Paulo alipewa neema nyingine kuliko akina Petro, akina Yakobo, akina Andrea, akina Filipo. Yeye Paulo katika Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 10 kama sijakosea vile, yeye Paulo alipewa nafasi ya kwenda mbinguni. Alikwenda mbinguni, alikaa mbinguni, alionyeshwa mbingu ilivyo, akaonyeshwa mambo ambayo haijuzu mwanadamu kuambiwa. Paulo alienda kuonyeshwa Yesu alivyo. Paulo alionyeshwa Yesu ni nani. Paulo alionyeshwa Roho ni kitu gani. Paulo alionyeshwa Mungu ni nini. Paulo alimjua Mungu kikamilifu. Ndipo Paulo aliporudi anatuambia katika Wakorintho 12, namjua mtu mmoja ya kwamba yapata miaka 14 sasa ya kwamba alitwaliwa katika mwili. Anasema namjua mtu huyu, lakini kwa habari ya mambo yake sina haja kujisifu. Alikuwa anajisema mwenyewe Paulo. Alipelekwa mbinguni akayaona mambo ambayo Petro hakuyaona. Aliona mambo ambayo Yohana hakuyaona. Huyu mtume Paulo ndiye anasema mimi nawahubiri Injili si kwa kuzishawishi akili zenu, na wahubiri Injili niliyopewa na Kristo mwenyewe, nikifunuliwa siri za Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu alituambia siku ya unyakuo hakuna anayejua, lakini Paulo katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4 anasema, ndugu zangu wa Kristo, sisi hatuko miongoni mwa watu ambao hawataifahamu siku ya unyakuo. Anasema sisi ni wajibu wetu tuijue siku ya unyakuo. Ndiyo maana anasema, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Wakristo, ni wajibu wako kuijua siku ya kunyakuliwa. Ni wajibu wangu kutafuta na kujua, kusikiliza mahubiri ili kujua siku ya unyakuo ni lini.
Inakujaje? Itakuwaje? Siku ile imekaribia sana, na ione inafanya kasi sana siku ya unyakuo. Ngoja nikupe siri, ngoja nikupe ufunuo wa neno la Mungu. Yesu Kristo alisema maneno haya katika Mathayo 24:36 mpaka 40. Alituambia neno kwa mafumbo. Alisema, ninyi wa Kristo, siku yangu mnaitafuta. Maana Petro alimuuliza, siku ya kuja kwako itakuwaje? Mwisho wa dunia utakuwaje? Akatuficha ficha Yesu, akijua Roho Mtakatifu atakapokuja atatuambia yote, atatukumbusha yote, atatufunulia siri za Mungu. Lakini akatufafanulia jambo hapa. Yesu akasema katika Mathayo 24 mstari 36 mpaka 40, Yesu akasema siku ya mwisho itakavyokuja itakuwa hivi: kutakuwa na amani ndani ya uasi. Watu watakuwa na amani nyingi ndani ya dhambi. Mtakapoona dhambi, uovu na uasi, uuaji na ukatili, unyama na uchafu unaendelea kutendeka, mfano wa Sodoma, mfano wa wakati wa Nuhu. Akasema mtakapoona mambo ya namna hiyo, basi mfahamu ile siku imekuja, mfahamu ile siku imekaribia, mfahamu ile siku sasa karibu inakuja. Wapendwa, Sodoma walifanya nini? Sodoma walikuwa sio wanadamu tena, walivua ubinadamu Sodoma, waliweka pembeni, walijiona wamejiumba, walijiona wamejifanya, waliona hakuna sababu ya kumwabudu Mungu tena, kumtii Mungu tena na kuzishika sheria zake. Sodoma walijigeuza wanaume wakawa ni wanawake na wanawake wakawa ni wanaume. Yalipoendelea kutendeka mambo hayo, ndipo moto na kiberiti vilikunya juu ya Sodoma na Gomora, waliangamizwa wote. Sodoma ni bonde la mto Yordan, ni bonde lenye rutuba sana, ni bonde lenye majani mengi na miti mizuri, ni bonde ambalo ukilima kila kitu kinapatikana. Wenyeji wa Sodoma walijisahau kwa sababu walikuwa wanakula vizuri, walikuwa wanakunywa maji mazuri, kulikuwa na vivuli vya miti vizuri, wakajua hivyo wameviumba wao, wamevichipusha wao, wamevifanya wao. Mimea ilikuwa inachipua vizuri, chakula kilikuwa kinapatikana kingi Sodoma, kwa sababu ilikuwa ni mji umepandwa kando kando ya mto Yordan. Sodoma walijisahau, wakafikiri kwamba mambo haya yanatokana na nguvu zao na bidii yao na juhudi ya kufanya kazi. Wakajisahau kwamba ni Mungu amewapa mambo haya. Ndipo Sodoma na Gomora wakaubadili utukufu wa Mungu, wakaanza kufanya mambo yasiyowapasa. Wanaume wakawawakia wanaume, wakawaka tamaa kwa wanaume wenzao, na wanawake wakabadili matumizi ya asili ya mwanamke kwa matumizi yasiyo ya asili. Sodoma walikuwa wanawaka tamaa. Miili ya wenyeji wa Sodoma walikuwa wanawaka tamaa wakati wote, walikuwa wanatamani ni mwanamke gani anakuja mbele yangu. Yaani mwanamke kwao alikuwa ni mwanaume gani anakuja mbele yangu. Sodoma, mwanaume alikuwa akimuona mwanaume mwenzake alikuwa anawaka tamaa, Natamani amwingilie kinyume na maumbile. Ndivyo ilivyokuwa Sodoma. Naiona Sodoma duniani leo, naiona Sodoma Tanzania leo. Tumeshiba, mahindi yamejaa kwenye maghala ya taifa, mchele umejaa kwenye maghala ya taifa na mahali kwingineko. Maji tunayo mengi, mito mingi, tuna mifugo ya kutosha Tanzania na duniani. Naona kwa sababu ya hii shibe tumeanza kufanana na Sodoma. Tumekuwa kama Sodoma na Gomora kwa kuyabadili matumizi ya mwanamke yasiyo ya asili, na tunajivuna bila haya, bila aibu. Tunasema hii ni fashion mpya kwa sababu tumeshiba sana. Tunasema hii ni fashion mpya. Watoto wetu nao wanasema hii ndiyo fashion. Tunaenda na wakati sasa. Miili inawaka tamaa kama wakati wa Sodoma na Gomora, vile vile. Vijana miili inawaka tamaa, anamkazia binti macho kana kwamba anaangalia dhahabu. Wanaume wanawakazia wanaume wenzao macho kwa kutamani kufanya usodoma naye. Wacheza dansi vivyo hivyo, wana vikundi vyao wanavyocheza navyo dansi, wanawakiana tamaa huko, anamwangalia huyu sijamwingilia kinyume na maumbile, huyu sijamwingilia kinyume na maumbile. Kwa nini? Wameshiba kama Sodoma. Kile unachokitaka kipo, wana pesa. Wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo. Yesu akatuambia mbele, mtakapoona amani katika kutenda dhambi. Watu wana amani kama Sodoma, wanakula, wanakunywa, wanapiga bia. Kuna wakati watu wanakunywa vileo vikali na vichungu kama wakati huu. Si wasomi, si maskini makapuku, watu wanakunywa vileo vikali sana, hawahurumii hata ya mapafu aliyowapa Mungu, amewazima kwa kitambo. Hawahurumii hata ya maini ambayo Mungu amewapa kwa kitambo. Wanakunywa vinywaji vilivyochanganywa na sumu kali ndani ya miili yao, halafu wanalewa haraka, halafu wanatafuta ni mwanaume gani nikamwingilie, wanatafuta ni mwanamke gani nikamwingilie kinyume na maumbile. Tamaa imewaka. Yesu alisema, mwonapo hivyo fahamu ninakuja kuchukua watakatifu wangu. Kwa nini anakuja kuchukua watakatifu wake? Anataka wapishe watakatifu wake kwanza, awaondoe kama alivyomwondoa Lutu na watoto wake. Aliwaondoa kwanza, kama alivyomwondoa Nuhu kwanza, alimwondoa Nuhu kwanza. Hata ungekuwa wewe nikuulize, umempa mtoto kila kitu, umemsomesha, umemvesha, unampa kila kitu, unamwambia mwanangu, shika sheria hizi, fanya hivi, nenda hivi. Mwanao uliyemzaa anakuambia, baba, siko tayari kufuata masharti yako, siko tayari kufuata unachotaka nifanye. Ungemfanyaje mtoto huyo? Ndivyo alivyo Mungu.
Ametuagiza tutii maagizo, tufanye mapenzi yake. Mwanamke aishi na mwanamume, mwanamume aishi na mwanamke. Lakini sasa, kwa sababu ya kushiba sana, umekopesha watu fedha zimekuwa nyingi, ukiangalia akaunti yako imenona, unasema Mungu ni kitu gani? Umesoma, una PhD, una masters, come on. Unasema Mungu ni nani? Kama Farao alivyozungumza, Mungu ni nani? Umemuumba mwanamke hivi, mimi nitamgeuza ninavyotaka. Walipofanya hivyo wakati wa Nuhu, Mungu. Walipofanya hivyo wakati wa Nuhu, Mungu. Mungu akasema sitashindana na mwanadamu niliyemuumba. Nyama hii, udongo huu, sitashindana naye. Potelea mbali, nitamfutilia usoni pa nchi na ng'ombe wote, kwa sababu la kosa la mwanadamu. Nitafutilia nyangumi wote baharini kwa sababu ya kosa la mwanadamu. Nitafutilia kila kitu kisiwepo tena, hata mfumo wote na mpangilio wa jiografia ya dunia nitauharibu, kwa sababu mwanadamu amekuwa kama mnyama asiye na akili. Mungu, ndivyo alivyofanya Mungu. Akamwambia Nuhu, ingia ndani ya safina, nataka kufanya jambo jipya. Nuhu akaingia ndani ya safina, yeye na mke wake na watoto wake watatu na wake zao. Alinyesha mvua, alifungulia madirisha ya mbinguni. Angalia mbinguni, angalia mbinguni, angalia mbinguni. Ile ni bahari kule mbinguni. Kuna kioo imezuia yale maji yasije. Oyo! Baada ya kumpiga ile wakati wa Nuhu, Mungu akaweka upinde. Akamwambia Nuhu, kwa sababu umetoa sadaka, sitaiharibu dunia tena kwa maji. Kumbuka leo unapouona upinde unatokea na rangi saba, manake Mungu anataka kuipiga dunia kwa sababu ya usodoma unaofanya wewe kijana, naongea na wewe. Ndio Mungu anataka kuipiga dunia tena kwa sababu ya wewe baba unayependa ndoa za jinsia moja. Ndio anataka kuipiga dunia tena, lakini anakumbuka wako warokole tunaomba. Ndio anakumbuka liko kanisa linalia, tunafunga, tunasema Bwana, uangalie watoto wetu, uangalie wachungaji ambao wameibadili sheria yako, wamekuja kupiga madili kanisani, hawaziangalii hukumu zako, hawaziangalii sheria zako, wanaruhusu ushoga makanisani mwao na wanasema ni makanisa makubwa. Mungu anataka achilia hasira yake, lakini akiona tunaomba, tunafunga, tunasema Bwana, punguza hasira yako. Mungu ashuki kuleta ghadhabu. Lakini napenda nikwambie siku ya leo, mwanamke unayenisikiliza, unapenda sana usodoma. Yes, najua unasema ukianza hiyo shughuli upendi uiache. Sikiliza nikwambie, huyo ni shetani amekuja njia.
Amekaa ndani ya mwili wako, anakunogeza ukifikiri kitu kitamu, kumbe ni sumu. Usodoma ni sumu, ndoa za jinsia moja ni sumu, ni sumu, inakupeleka jehanamu milele na milele, kwenye mateso na uchungu. Inakupeleka jehanamu ambako kuna watu wamejaa tamaa huko chini. Huko jehanamu ya moto kuna watu wamejaa tamaa, wako huko chini, wanajuta kuzaliwa, wanalia hawezi kutoka tena, wanalia hawawezi kutoka tena. Kwa nini? Walipenda nyama ya bata. Ndio walipenda uchafu. Naongea na wewe kijana, unaiharakisha hukumu ya Mungu, umeziacha sheria za Mungu, unatamani ushoga. Naongea na wewe mama, unatamani ushoga. Ndio hata unapenda kusikiliza vitu hivyo, unapenda kufuatilia mambo hayo, unaperuzi vitu hivyo, hivyo vinamharakisha Mungu aiharakishe, aiharakishe. Ndio hicho ndicho kilichomfanya Sodoma na Gomora wachomwe kwa moto. Wasemapo kuna amani katika kutenda dhambi, ndipo parapanda italia, parapanda italia. Wasemapo ni raha kufanya uchafu. Mbwa ndiye ambaye anakula mavi, mbwa anakula mavi, mbwa. Iweje wewe baba mtu mzima unachezea mavi? Ndio, ndio, mbwa ndiye anayechezea mavi. Iweje mtu mzima kijana kama wewe ucheze mavi useme hii ni starehe? Unaileta ghadhabu ya Mungu haraka, kwa sababu dhambi hii imefika mbele za Mungu, yamekuwa ni matusi mbele za Mungu. Tanzania, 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 Tanzania. Ukiwakuta bodaboda 10 wanaongea habari za wasichana, wanaongelea usodoma. Ukiwakuta watu wazima watano wanaongelea mambo ya wanawake, wanaongelea usodoma. Tanzania imejaa usodoma. Naongea habari ninazozijua. Kumejaa usodoma, usodoma unanuka, nchi inanuka usodoma. Kwa sababu umeshiba, ndio maana unachezea kinyesi. Ungekuwa na njaa usingechezea kinyesi. Ungekuwa masikini usingefanya upumbavu kama huo. Leo unaivuta hasira ya Mungu. Wakristo tuwe macho, warokole tuwe macho. Parapanda sasa inaenda kulia. Dhambi imeoga, dhambi imeoga. Mwanadamu anavuta bangi ili akafanya usodoma, ndiyo biashara iliyopo. Mungu akupe neema leo, ufunguliwe macho yako, umuone Yesu. Malaika wameshika parapanda tayari kuzipiga ili kanisa linyakuliwe, ili watakatifu tuondoke. Watakatifu tukiondoka, e Yesu wangu, Mungu anaenda kuachilia hasira ambayo haijawahi kutokea. Mungu anaenda kuipiga dunia kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Mungu ameweka hasira. Mungu ameweka hasira, wapendwa. Tangu kwa Adamu na Eva hajaipiga dunia. Kipigo cha kuipiga dunia hajaipiga.
Hasira. Mtumishi wa Mungu Yohana wa kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 alinyakuliwa akapelekwa mbinguni, mfano wa kunyakuliwa kwetu. Akaona protoko za mbinguni, mlango ule wa 4. Aliona wazee 24 wameketi mbele ya kile kiti cha enzi cha Mungu. Aliona taratibu zilizoko mbinguni Yohana mlango wa 4. Mlango wa 5 tunaona malaika akimuuliza Yohana baada ya kuona mzee wa siku amekaa kwenye kiti, anacho kitabu mkononi mwake. Malaika akamuuliza Yohana, kile kitabu nakio anatakiwa mtu akifungue kile kitabu. Ni nani anayestahili kukifungua kile kitabu? Yohana akalia, akasema mimi sijui. Malaika akamwambia usilie Yohana, kitabu kile yuko mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo aliyechinjwa akamnunulia Mungu wanadamu kwa damu yake, akawafanya kuwa makuhani na wafalme. Huyo ndiye anayestahili kukifungua kile kitabu. Kitabu gani wa Kristo? Sikiliza, ni kitabu cha muhuri 7, ni kitabu cha mapigo 7 ambayo Mungu anataka kuipiga dunia. Hajaipiga dunia kuanzia kwa Adamu, anataka kuipiga kwenye kizazi chetu. Ndipo Yohana anasema Yesu akakichukua kile kitabu mkononi kwa mzee wa siku. Yuko mzee wa siku anaitwa Mungu, amempa Yesu hukumu yote kuihukumu dunia. Yesu akachukua kile kitabu, wazee 24 wakaanguka mbele yake, wakasema, mtakatifu, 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 hapana aliye kama wewe. Mbinguni na duniani kote hakuna aliye kama wewe. Yuko aliyetuumba wanadamu, yuko aliyetuumba anaitwa Mungu. Come on. Alimfanya Yesu akaja duniani akafa, aliuvaa mwili akafa kwa ajili yetu, ili nini? Tusiende na shetani kuzimu, jehanamu ya moto. Yuko Mungu ambaye alimtoa Yesu aje duniani ili atuokoe sisi na dhambi zetu, atuokoe na mapigo yaliyo ndani ya vile vitasa 7. Yohana anasema aliona viumbe vya ajabu. Yohana, Ufunuo Yohana 5. Aliona viumbe vingine vina mbawa 6, kiumbe kimoja kina mfano wa simba, kingine kina mfano wa ndama, kingine kina mfano wa tai, kingine kina mfano wa binadamu. Kumbe ni matherafi, wako mbele za Mungu, wana macho mbele na nyuma, wanamuinamia Yesu, wanasema mtakatifu, mtakatifu, hakuna kama wewe, ulikuweko na utakuweko. Anasema kisha jeshi kubwa sana la malaika wakaungana pamoja nao, wakasema amina, utukufu na heshima vina wewe. Utukufu na heshima vina wewe. Come on. Come on. Yuko Mungu aliyekuumba. Acha usodoma unaofanya.
Hiyo tamaa inakupeleka mahali pabaya. Yuko aliyekuumba anaitwa Yesu. Alimwaga damu yake, aliharibiwa mwili wake, sasa ameketi na Mungu mbinguni, ndiye anakwenda kuihukumu dunia. Ndiyo, kila mwanadamu anayevunja sheria, kila mwanadamu anayefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, come on, kila mwanadamu anayefanya uchafu namna hiyo anaenda hukumuni. Ndio Yohana anasema mlango wa 6, alipoanza kuzifungua muhuri Yesu mbinguni, alipoanza kuzifungua muhuri Yesu kule mbinguni, alipofungua muhuri ya kwanza, Ufunuo mlango wa 6, Biblia inaniambia kwamba akatokea farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta mkononi mwake, ana mshale mkononi mwake. Yesu yuko mbinguni anafungua zile muhuri 7. Alipofungua muhuri ya kwanza, Biblia inasema kwanza alionekana malaika amepanda farasi mweupe, na yule mwanaume aliyempanda farasi mweupe alikuwa na uta mkononi mwake. Oh. Manake nini? Amepanda farasi mweupe, anakuja kama Kristo, amevaa vazi jeupe kama Kristo, lakini sio Kristo. Huyo ni mpinga Kristo. Nisikilize, kanisa likiondoka, mpinga Kristo anakuja sasa. Mkristo mwenzangu nisikilize, mlokole mwenzangu nisikilize, kanisa likiondoka namna hii, Yesu mbinguni atafungua muhuri wa kwanza. Atafungua, akifungua namna hii huku duniani, mpinga Kristo anakuja kushindana na kanisa, anakuja kushindana na Wakristo, anakuja kushindana na wachungaji. Mpinga Kristo anakuja kukulazimisha upokee namba yake 666. Ndio, hiki ndio kichwa cha somo langu la leo. Majuto yanakuja wa Kristo, majuto yanakuja wa Kristo. Tarehe 29, tarehe 30 mwezi wa 10 tulikuwa na lockdown. Watu tulijifungia ndani tukiogopa bunduki, watu wamekufa. Inakuja babu kubwa, inakuja babu kubwa. Nisikilize kama vile unielewi, unawaza mambo mengine. Sikiliza nikwambie, inakuja yenyewe. Ili ilikuwa ni trailer tu. Kanisa likinyakuliwa, mpinga Kristo atatumia hawa unaowaona watumishi wake, watakuja na kukwambia kwa nini hujakubali kupokea hii namba 666. Yesu wangu nisaidie. Nisaidie na watoto wangu wanielewe leo. Nisaidie na Wakristo hawa wanielewe leo ninachoongea ni kitu gani. Maana mambo haya yapo karibu sana. Mambo haya yanakwenda kutokea muda mfupi. Wape macho waone, wanielewe. Wengi wamezoea maneno haya. Mungu. Wakristo nisikilize. Kanisa limenyakuliwa, liko mbinguni. Yesu atafungua kitasa cha kwanza, muhuri wa kwanza. Mpinga Kristo atakuwa analazimisha, lazima upokee namba 666. Hutaki, utachinjwa na kutupwa huko.
Watakaokuwa wanatakiwa kuwepo wakati ule ni wale tu wanaosema hakuna Yesu, hakuna Mungu, ndio watakaoishi. Naongea na wewe rafiki yangu, unasimama madhabahuni, umekusanya watu wamejaa kanisani kwako, unajiita ni mtumishi wa Mungu, unahubiri watu mitandaoni, wanakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa siri una wake wawili, una wake watatu, na unapiga kifua unasema mke wa kwanza akikukorofisha unaweza kumwacha ukaoa mwingine. Oh, anakuja Yesu pale juu, utaachwa. Utaachwa kwenye kitimtimu hicho, utaachwa. Sasa kanisa litakuwa limeondoka, alafu utaachwa kwa sababu umeoa mke wa pili, alafu naitwa mchungaji kipofu, akimwongoza kipofu, watatumbukia shimoni wote wawili. Ndio naongea na Wakristo, una mke wa kwanza umemwacha, umeoa wa pili umemwacha, umeoa watatu ndo naishi naye, unasema mimi ni mtumishi na nahubiri watu tunaenda mbinguni. You are wasting time, unapoteza muda, unapoteza muda, unapoteza muda. Nenda kafanye biashara Kariakoo, unapoteza muda. Naongea na wewe Mkristo, umedanganywa na mchungaji wako kwamba nilikuwa na mke alafu alinisumbua, nilimfumaniza nikamwacha nikaoa mwingine. Alafu namsapoti mshirika, unamwambia haina shida, Mungu amesema kwa sababu ya uasherati. Wewe sio kwa sababu ya uasherati. Ukishaoa mke ukakaa naye miezi mitatu ni mkeo, moto unakuja kwako. Namuona mpinga Kristo anakabiliana na wewe. Namuona mpinga Kristo uso kwa uso na wewe, atakuuliza wewe, si ulikuwa unalitaja jina la Yesu? Wewe si ulikuwa unatukemea kwa jina la Yesu, mapepo toka, ulikuwa unatutesa sisi. Sasa sikia tukwambie, wewe ulifanya makusudi, uliwafundisha watu kuoa mke wa pili, na wewe mwenyewe ukaoa mke wa pili na watatu. Tutakutesa zaidi kuliko watu wengine. Hiyo ndio picha naiona. Hii ndio picha naiona kwako, mwimbaji wa nyimbo za Injili, naiona picha mbele yako. Ndiyo rafiki yangu, ulikuwa na mke wako ukamwacha, una mke wa pili sasa ndio unaishi naye, unatuimbia Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, jehanamu inakusubiri, mpinga Kristo anakusubiri. Oh, mauaji yanakuja. Nimalizie kwa kusema hivi ninavyoongea, namba 666 iko mitaani. Hivi naongea na wewe, namba 666 iko mitaani. Watu wameshagongwa, wanayo wengi tu, sio mmoja. Wanasiasa lundo wamegongwa hizo namba. Ndio, ndio, nchi za wenzetu huwezi kusafiri kwenye ndege usipokuwa na hiyo namba 666. Inaitwa jamii namba kwetu. Watu wameipokea, watoto wameipokea. Hivi ninavyoongea na wewe, watu wamechapa hiyo chapa. Ni chapa gani hiyo? Inaitwa digital currency. Ni matumizi ya fedha pasipo noti, pasipo shilingi. Kwa hiyo inakuwa hivi, ukifanya kazi mahali popote, serikalini au mahali popote, wanakuambia mshahara wako umeingia kwenye simu yako.
Hautaruhusiwa lisivyo. Hautaruhusiwa kuitoa ile fedha. Yaani kama tunavyohesabu 200,000, 300,000, haitakuwa hivyo. Muda mfupi ujao fedha yako inakuwa ndani ya simu yako, inakuwepo benki. Benki nao wanakuwa hawana fedha, wanakuwa na namba zile milioni 30, milioni 20. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa digital currency, yaani manake ni matumizi pasipo sarafu, ni matumizi mtandaoni. Hiyo ndio namba 666. Naongea na wewe, usiponyakuliwa utapigwa tu hiyo namba, kwa sababu ni mfanyakazi, utalazimishwa upigwe hiyo namba ili upate fedha yako, mshahara wako. Usipokuwa na hiyo namba, hutaenda hospitalini, hutakula chakula. Sokoni ukienda hakutakuwepo na sarafu. Ukienda sokoni unalipa kwa malipo yasiyo ya fedha. Ndio hutaenda hospitalini ukatibiwe. Hebu nikuulize wewe unayefanya kazi mahali popote pale, ukiachwa itakuwaje? Itakuwa hali mbaya sana. Unavyoona leo warokole tunachukiwa, chuki itaongezeka mara 100. Warokole tutakuwa mimi sitakuwepo. Warokole watachukiwa sana, Wakristo watachukiwa sana. Kwa nini hutaki kupokea namba hii? Unatakiwa uipokee. Usipoipokea kutakuwa kuna mateso, kuna chuki, kuna kuudhiwa. Naongea na wewe, watu wameshapokea sasa hivi, wana namba, wanazo. Parapanda ijalia bado, parapanda ijalia bado, watu wana namba hizo, wameshajiunga. Unajiungaje? Ni kwa kupigwa picha tu na simu au na chombo kilichoandaliwa, alafu ile namba inaingia na jiskani ndani ya damu yako inakaa. Biashara imeisha. Kanisa likinyakuliwa itafunguliwa. Sasa roho mbaya itaingia ndani ya kila mtu mwenye namba 6666. Bado hujaipokea, uko hapa unasikia mahubiri haya. Yesu anakupenda. Bado hujaipokea namba hiyo. Yesu anakupenda, anatupenda, ananipenda. Oh, njoo kwa Yesu leo. Kabla hujaipokea hiyo namba, utaitwa shetani, utaitwa pepo, utaitwa jini. Ukipokea hiyo namba, utakuwa na roho ya ukatili kama shetani alivyo, kama chui alivyo, kama nyati alivyo, kama nyoka alivyo. Leo tunapendana kwa sababu neema ipo. Leo tunapendana kwa sababu Yesu yupo bado. Leo tuna huruma kwa sababu Yesu yupo bado. Leo tuna uvumilivu kwa sababu Yesu yupo bado. Kanisa likiondoka, uvumilivu unaondoka. Kanisa likiondoka, neema inaondoka. Kanisa likiondoka, upendo unaondoka. Kanisa likiondoka, huruma inaondoka. Kanisa likiondoka, hakuna mtu atakayejali mwenzake. Utakuwa ni unyama juu ya unyama, ushetani juu ya ushetani. Njoo kwa Yesu leo kabla mlango haujafungwa. Haya mateso, nasema mimi nina mateso leo, hayo sio mateso. Nasema na mateso napita, mchungaji, nina mateso napita, hayo sio mapito. Ako ni kidogo, unaonyeshwa tu, mateso yanakuja. Hakutakuwepo Ufunuo 13, 17, 18. Hakutakuwepo mwenye kununua wala mwenye kuuza isipokuwa na namba 666. Wazee, watoto na vijana wote wanatakiwa wawe na ile namba. Hata kuwepo mtu Msomi, waziri, wala mbunge, diwani, wala mkulima, wala masikini ambaye atajiongoza tena. Wote wataongozwa na mpinga Kristo, watafanya anavyotaka mpinga Kristo, watatii anachotaka mpinga Kristo. Ukiambiwa leo fanya hivi utafanya, ukiambiwa nenda hivi utaenda, yale usiyotaka kufanya utafanya. Njoo kwa Yesu leo. Unasikia mahubiri haya? Yesu alisema mtakapokuwa ona kuna raha na amani. Ndiyo hii naiona, kuna raha na amani. Kuna watu wala hawanielewi nahubiri nini. Kwanza wananishangaa. Kwani yeye anahubiri kitu gani? Amepitwa na wakati bwana. Niache nikacheki movie zangu. Hebu niache nikachezee simu yangu nikachati bwana. Niache niondoke, unanichelewesha na mahubiri yako. Amani hiyo inaenda kuondoka. Simu zote zitazimwa hizo, ngoja nikwambie, simu zote zitazimwa pwa. Alafu ukitaka mtandao urudi kwako, mpaka ujisajili kwanza, upokee 666. Yesu anakuita leo. Nimemaliza. Yesu anakuita leo, wewe unaicheza na dhambi. Wewe Mkristo ambaye ni Mkristo lakini unacheza na Ukristo. Ukiambiwa kubatizwa unasema hapana, ubatizo sio lazima, acha ninyunyiziwe maji kichwani. Alafu unajifanya unawahubiri watu, unanena kwa lugha. Ngoja nikwambie, mashetani yananena na kutetemeka. Ngoja nikwambie mtumishi, unasema unaitwa mtumishi, unakula sadaka za watu, unapewa heshima na watu, wanasema mtumishi, unapinga ubatizo ambao Yesu akasema mtu akinifuata aubebe msalaba wake anifuate nyuma yangu. Alibatizwa ubatizo wa maji tele. Wewe unampinga Yesu aliyesema tukamilishe haki zote. Unasema tukinyunyiziwa ubatizo wa maji kichwani sio tatizo. Mpinga Kristo anakuja kwako mhubiri. Wewe ndio utakuwa kielelezo. Una jina kubwa, umeonekana duniani, una jina kubwa, unaitwa mtumishi, lakini unakana habari za ubatizo, unakana habari za ubatizo, unanena kwa lugha, unarudia rudia maneno, uonekane umejaa roho, kumbe umejaza mapepo ndani ya moyo wako. Nasema parapanda inaenda kulia, parapanda inaenda kulia, parapanda inaenda kulia. Naongea na wewe pasa ambaye unazini na wake ovyo ovyo, una mke wako unazini na wasichana hapo kanisani, unazini na wanawake huko barabarani, unasema ni mchungaji, umesimama kwenye madhabahu unamtaja Yesu. Nikwambie Yesu ni moto, nikwambie Yesu ni moto, nikwambie Yesu ni nyundo, atakuvunja. Nikuhakikishie Yesu ni moto, atakuchoma, atakuchoma, atakuunguza. Yesu ana hasira, anataka kuachilia hasira yake duniani baada ya kanisa kunyakuliwa. Yesu ni upanga ukatao kuwili, atakukatakata. Nikupe shauri leo, umezoea maneno mepesi, maneno laini, njoo kwa Yesu tubu leo. Unasikiliza nyumbani kwako, chumbani, njoo kwa Yesu tubu leo. Hii ni sauti nyepesi, hebu njoo kwa Yesu tubu leo. Umwambie Yesu, unaniona chumbani, unaniona ninavyofanya uchafu, na huku naitwa mhubiri, naitwa mchungaji, naitwa mtume na nabii, lakini unachojoa nguo za wamama wajane, unalala nao, unawapaka mafuta, unalala nao, umewaambukiza roho ya ushetani wako, unawapeleka motoni, na wewe mwenyewe unaenda motoni. Na kushauri mtume na nabii, umesimama mbele za watu, utasimama mbele za Yesu siku moja, utasimama mbele za Yesu, utasema mambo yote. Mpinga Kristo anakuja. Naomba geuza moyo wako kwa Mungu leo. Umwambie Mungu, natubu dhambi. Kabla hujaenda mahali kwa mpinga Kristo, kabla hujaenda kwenye mateso. Naongea na wewe unayefanya usodoma, naongea na wewe unayefanya usagaji bila hofu ya Mungu, naongea na wewe mwenye tamaa kwenye mwili wako, unawaka tamaa kama Samson. Ndio, Samson alikuwa anawaka tamaa, alikuwa anawaka tamaa ilipitiliza.
Walimtoboa macho, Wafilisi walimtoboa macho, na wewe umetobolewa macho ya kiroho. Huoni Yesu anakuja kulinyakua kanisa, huoni kwamba hizi ni siku za mwisho, huoni parapanda inakwenda kulia, huoni, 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 huoni parapanda inaenda kulia, huoni. Umefumba macho, wamekupofusha macho hao makahaba unaolala nao, wamekupofusha macho hao wazinzi unaozini nao. Unao nafasi ya toba leo, unao nafasi ya toba leo. Ukitubu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe. Hapa kanisani usimame juu. Wewe unanisikiliza kwenye mtandao, unajua na tabia hizi chafu, njoo mbele za Bwana leo kwa hofu. Wewe unanisikiliza mbali, naongea na wewe, hujajiumba. Hicho kiuno chenyewe aliyekiumba ni Mungu. Hayo maumbile yako ulionayo aliyeyaumba ni Mungu, anaweza kuyakata wakati wowote. Ndio anayekupa akili ni Mungu. Rudi kwake leo. Usijivunie kitu ambacho sio mali yako. Wewe ambao unawaka tamaa, naongea na mabinti na vijana, mnawaka tamaa, macho yako juu juu hivi, unaangalia mwanaume wa kufanya uasherati naye. Subiri kwanza wakati wako ufike wa kuoa na kuolewa. Unawaka tamaa kama mbwa, unawaka tamaa kama Samsoni, utachoma macho. Ungali bado mdogo, ungali bado na umri mdogo, utachoma macho, hutamuona Mungu. Ndio iko nafasi ya toba leo. Iko nafasi ya toba kwako binti, kijana, miaka 10, 12, 13, 14, 15. Mnaangalia picha mbaya, mnaangalia picha chafu kwenye simu, mmeharibika vichwa vyenu, mnafikiri hiyo ndiyo starehe. Starehe gani? Hujasikia wanandoa wanafukuzana, nenda kwenu, nenda kwenu. Kama ingekuwa starehe hiyo, mbona wanandoa wanafukuzana? Sikiliza nikwambie, starehe moja ni hii hapa: kumfuata Yesu akupe uzima milele. Kumfuata Yesu akae na wewe, akae na wewe, aishi na wewe, akupe uzima wa milele. Hiyo ndiyo njia, hiyo ndiyo njia, hiyo ndiyo njia, hiyo ndiyo njia. Wako wa mama mko hapa, mna watoto wanafanya tabia hizo, wanafanya tabia hizo, ni wa Sodoma, na umeambiwa na umesikia mwanao anafanya tabia za Usodoma, umenyamaza. Nakwambia uombe, huwezi kuomba, huwezi kuomba. Alinijia mwanamke mmoja akaniambia, mchungaji, kijana wangu wa kiume ni Msodoma, ameolewa. Afu uko hapo nasikia maneno haya, usikitiki mwanao anaenda kupigwa chapa 6 6, anaenda kuteswa na Yesu. Una binti unamsikia, huyu binti ni msagaji, huyu mwanao huyu ni msagaji. Weka mikono mbinguni kwa ajili yake. Weka mikono mbinguni kwa ajili yake. Come on. Weka mikono mbinguni kwa ajili yake. Sema maneno hayo, mwambie Bwana, naomba msamehe mwanangu. Kama ni wewe mwenyewe, mwambie Bwana, naomba unisamehe, siku zimeisha. Haya maneno yameshuka kama radi kwako, yameupasua moyo wako. Petro akasema maneno haya, waliposikia maneno haya wakachoma mioyo yao, wakasema tufanyeje? Petro akasema tubuni mkabatizwe mkaache uovu wenu. Fumba macho, fumba macho yako. Anakuja Yesu hata kunyakua hivyo ilivyo mchungaji, hivyo ilivyo hata kunyakua pasta. Rafiki yangu mchungaji, unafungisha ndoa mwanaume ambaye ameoa, unamfungisha mara mbili, mara ya tatu, uingie mbinguni. Rafiki yangu, huna tofauti na hao wa Sodoma, unaenda motoni, unaenda kupigwa namba 66, huingii mbinguni. Naongea na we binti, huingii mbinguni. Kutwa kutwa kijana, unaangalia picha hizo unazifurahia na vijana wenzako, huingii mbinguni. Nafasi ya toba hii hapa. Hii ni nafasi ya toba kabla kanisa halijanyakuliwa. Weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni.
Mwambie Mungu, mimi nisamehe. Kama ni Msodoma, umewahi kufanya vitu hivyo kwa sababu ya maisha magumu, mwambie Mungu nisamehe. Kama ni kijana umefanya upumbavu huo, mwambie Mungu nisamehe. Kama ni binti unawashwa, una tabia hizo, mwambie Mungu nisamehe. Kama ni kijana unaangalia picha hizo mbaya chafu za kuzimu, mwambie Mungu nisamehe. Oh, mpinga Kristo anakuja, mpinga Kristo anakuja. Sisikii watu wanaomba, sisikii mabinti wanaomba, sisikii wamama wanaombea watoto wao, sijasikia maombi. Ndugu zangu, Biblia inasema kwamba waokoeni wengine walio na shaka, wao mkihurumia hata vazi lililotiwa najisi kwa damu, kwa damu, kwa damu. Mwambie Mungu msamehe mtoto wangu, mwambie Mungu msamehe mtoto wangu, mtaje mtoto wako, Mungu amsamehe. Mwambie Mungu msamehe mume wangu, nasikia na tabia hizo, msamehe mume wangu, msamehe mume wangu. Kama unalala na mwanaume ambaye ni Msodoma, ujue na wewe ni Msodoma. Ngoja nikwambie, kama umeolewa na mwanaume, kama umeoa mwanamke ni Msodoma, na wewe ni Msodoma, maana ni mwili mmoja na wewe ni mwili mmoja na wewe, mtaenda pamoja na yeye huyo mumeo. Omba mbele za Bwana leo, mwambie Mungu akusamehe mwanamke, mwambie Mungu akusamehe mwanaume. Wanandoa, sisi ni mwili mmoja, sisi ni mwili mmoja. Ukishaoa, ukishaolewa, mumeo akiwa Msodoma na wewe ni Msodoma hivyo hivyo. Omba rehema mbele za Bwana. Yako wapi machozi? Naongea na wewe kwenye mtandao, naongea na wewe kwenye mtandao. Umekasirika, unasema mchungaji amejua wapi haya mambo? Mume wangu ana tabia hizi, amejua wapi? Nimefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Una tabia hizo zimeleta laana kwenye familia yako, na watoto wako watakuwa hivyo hivyo, watachukua tabia za baba yao, watachukua tabia za mama yao. Kwa nini usilie leo? Kwa nini usitubu leo? Hebu tubu mbele za Bwana. Mumeo anafanya tabia hizi chafu, ni Msodoma, anawaingilia wanaume kinyume na maumbile, anawaingilia wanawake kinyume na maumbile, na wewe unakula hizo pesa, unaenda jehanamu na wewe hivyo hivyo. Hata ungesali mara 100, hata ungeomba swala 100, unaenda motoni. Mpinga Kristo anaenda kukupiga 6 6 6. Hata kama unanena kwa lugha, unaenda motoni. Mpinga Kristo anaenda kukufuata. Omba rehema leo, omba rehema leo, omba rehema leo, omba rehema leo. Mwambie Mungu ni rehemu, kwa kuwa huyu ni mume wangu, namfungua leo, naomba msamehe. Oh, naomba msamehe. Toba ina nguvu wapendwa, toba ina nguvu kanisa. Unapoungama kwa kweli kwa ajili ya mumeo, kwa ajili ya mumeo, Biblia inasema hamjui ya kwamba mwanamke atamwokoa mwanaume. Naongea na wewe mwanamke, mumeo ni Msodoma, anafanya wanaume kinyume na maumbile. Naongea na wewe mwanamke, mumeo ni Msodoma, dhambi hiyo ni ya kwako, inaenda kutafuna mtoto wako na watoto wako. Ingia magotini leo, ingia magotini leo, ingia magotini leo, ingia magotini leo. Funga na kuomba, uzifunge hizo roho kwa mumeo, zitamwacha mumeo, ataokoka, atakuwa mtu wa Mungu. Piga kelele leo, mwambie Yesu akusamehe. Ndio, mwambie Yesu akusamehe. Ni Mungu wa rehema, ameleta neno hili kwako. Ni Mungu wa rehema, hataki uangamie wewe na mmeo na watoto wako. Ngoja nikwambie, roho ya Usodoma maana yake unavaa mizimu, unavaa viumbe vya anaki, vinapokezana, vinatoka kwa mumeo vinaenda kwa wanao. Usipovidhibiti umekwisha wewe na watoto wako. Mwombe Bwana akupe rehema leo. Ndio, ndio, namba 66 inakuja, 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 inakuja kwa haraka, inafanya haraka, inafanya haraka. Na wengi wenye namba 666 ndio ambao wanapenda Usodoma, ndio hawa Sodoma, wacheza dance, wacheza disco, wacheza bongo flava, ndio hawa Sodoma wana namba 666. Yesu, Yesu, tusamehe Tanzania, ndio tusamehe Tanzania, tusamehe, wasamehe wanawake hawa ambao wanapenda vitu hivi, wanapenda kuingiliwa kinyume na maumbile, wanasema ni starehe, siwezi kuacha. Yesu, naomba msamaha kwa ajili ya mwanamke huyu, naomba msamaha kwa ajili ya mwanaume huyu, Yake. Naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake. Pita mfalme wa utukufu, pita mfalme wa utukufu, pita mfalme wa utukufu, pita Tanzania, pita Tanzania, utusamehe Bwana, utuondolee dhambi hii, utuondolee dhambi hii, utuondolee uchafu umejaa Kibaha, uchafu huu umejaa Kibaha, umejaa Dar es Salaam, umejaa Tanga, umejaa Morogoro, umejaa Dodoma, umejaa Iringa, umejaa e Bwana, umejaa Sumbawanga, umejaa Mbeya, umejaa Ruvuma. Bwana, naomba tusamehe dhambi, imefika mbele zako, imefika mbele zako. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, toba na rehema. Tunaomba toba na rehema, tusamehe watoto wetu wa kiume na watoto wa kike, tusamehe ndoa zetu zimechafuka, ndoa zimechafuka, ndoa zimechafuka, wanaume wanaingiliana kinyume na maumbile. E Bwana, tusamehe, tunaomba toba na rehema. Wakilewa wanafanya kama mbwa, wanafanya kama mbwa, wanafikiri ni fashion, wanafikiri ni fashion, kumbe jehanamu inawaita, kumbe kuzimu inawaita. Na wengine wanasali na wengine wanaswali, wanafanya kinyume na maumbile. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Liangalie kanisa la Tanzania, waangalie viongozi wa dini zozote ambao wanapenda vitu hivyo, wanapenda uchafu huu, hawajui wanaivuta hukumu ya Mungu, wanaivuta hasira ya Mungu. Wasamehe viongozi wa dini, wasamehe mitume na manabii, wasamehe wanaojiita ni wachungaji, wengine wanaita ni wachungaji, ni wake wa wachungaji, wanapenda vitu hivi. Tunaomba toba kwa ajili yao, kwa ajili yao. Pita Tanzania, pita mkoa kwa mkoa, pita mkoa kwa mkoa, pita mkoa kwa mkoa, pita mkoa kwa mkoa. E Bwana, e Bwana, wengi wanapenda vitu hivi, hawajui wanaenda mahali wapi, wanaenda kupigwa namba 666. Baba, tunaomba neema na rehema,